Na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Mm. Mm. Mm.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja anaye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeitwa kuwa wamoja, na ushindi wote unapatikana kwa watu ambao wako pamoja, ambao wameshikana, ambao wakisema tunaenda hivi wote wanaenda, wakisema tunakesha wote wanakesha. Kwa sababu ya umoja, vita vinapigwa vizuri sana na shetani anaanguka vibaya sana kwa sababu ya umoja. Mungu akasema muwe na umoja kama mimi nilivyo na umoja, kama sisi tulivyo wamoja. Katika umoja kuna ushindi. Katika Zaburi anasema tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Anasema huko ndiko alikoziamuru baraka. Katika umoja tumeitwa kuwa wamoja. Lakini tatu anasema tumeitwa kutangaza fadhili za Bwana. Tumeitwa kutangaza fadhili za Bwana. Mwandishi wa Zaburi akasema fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitavisimulia vizazi hadi vizazi. Tumeitwa kutangaza fadhili za Bwana, lakini pia tumeitwa kwenda mbinguni baada ya tabu. Tumeitwa kwenda mbinguni baada ya tabu. Hizo tabu lizo nazo hazidumu. Tumeitwa kwenda mbinguni. Sisi ni wapitaji. Vitu vya dunia visikuadaishe. Haya mambo ya dunia yasikusumbue. Tumeitwa kwenda mbinguni. Kila unapotembea jua kwamba hapa sio kwenu. Sisi ni wapitaji tu, lakini mgeni anajua namna ya kuishi. Ukiishi mahali ambapo sio kwako, kuna vitu vingine lazima uviache kwa sababu sio kwako. Amen. Kuna vitu vingine ambavyo hutakiwi kuvifanya kwa sababu wewe ni mpitaji tu. Tunatakiwa kufanya vile vya kule tunakokwenda kwa sababu tunakwenda mbinguni. Sema tumeitwa kwa ajili ya kwenda mbinguni baada ya tabu, lakini tumeitwa kuelimisha watu, kuwaelimisha watu, kuelimisha jamii, kuelimisha watu wengine. Ukisoma Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo panasemaje? Wasomaji wa vitabu, wasomaji wa Biblia. Hiyo hata mtoto wa Sunday school anaweza kuisoma. Mwanzo 1:1 inasemaje? Mpaka 3 soma. Tunamalizia wana wa Mungu. Anasemaje mpaka 3?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mm.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mm. Mm-hmm. Haleluya. Tumeitwa kuweka vitu mahali ambapo havipo. Kwenye utupu uweke kitu. Haleluya. Wewe kama umeitwa, kuna watu wanatakiwa wako watupu. Wewe umeitwa uweze kuweka kitu. Maana Mungu anasema hapo mwanzo, yeye aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa utupu. Lakini alipotamka neno, kitu kikatokea mahali ambapo palikuwa na hapana kitu, kitu kikatokea. Kama umeitwa katika eneo fulani, umeitwa ili mahali ambapo hapana kitu uweke kitu. Utoe kile ambacho hakifai, uweke kile kinachofaa. Haleluya. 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 Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Unajua mimi sio mwalimu, mwalimu ni baba. Mimi sijuagi kufundisha, lakini naamini kwa neema ya Mungu kuna kitu umekipokea. Amina. Tumeitwa. Tumeitwa, na ili utimize huo wito lazima ukumbuke kwamba mimi nimeitiwa kitu fulani. Ujue umeitwa pamoja na vita ulio nayo ndugu yangu, pamoja na mateso ulio nayo, umeitwa. Watu wengine wako kwenye biashara, wanafanya biashara, wameitwa. Mwingine anafanya biashara ni ndogo, labda ya mchicha, na anatumia madawa. Je, ukipewa biashara ya kuuza magari utatumia nini? Maana biashara mwingine Anatumia madawa, hamwamini Yesu, ni mchicha tu. Je, akipewa kazi ya kuuza magari, huyo mtu tutampata? Umeitwa, jua ulichoitiwa, na katika wito nasema mwito wa Mungu hauna majuto. Yaani kama wewe umeitwa hautajuta. Iko neema ya Mungu katika wito ulioitiwa, na yako makusudi ya Mungu ulioitiwa. Kwa hiyo Mungu anataka utambue leo hii, ujue kile ulichoitiwa ukitimize. Haleluya. Utimize kile ulichoitiwa. Tafakari ni nini Mungu amekuitia. Umwambie Mungu, muulize Mungu, umeniita nifanye nini? Na katika eneo hilo hilo, ndugu yangu, ukishalitambua vita inaweza kuinuka, lakini kama umetambua utasimama kwa uaminifu. Utaacha bla bla, utaacha kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, maana umeelewa. Jana asubuhi nikawa namuomba Mungu, namwambia Mungu, umeniita peke yangu, hata siku ya kuhukumiwa nitasimama peke yangu. Nataka nikwambie umeitwa wewe kama wewe, umeitwa kama wewe, na kazi ya Mungu ameiweka ndani yako wewe, na yeye atakudai kwa hicho alichokiweka ndani yako. Naomba tusimame tuimbe wimbo namba 67, tenzi namba 67.